Sidhani kama ulikuwa unanifahamu, lakini kipindi nilipokuwa naanza first year, yaani ilikuwa mbovu kweli katika masuala yangu ya masomo.
Hapana, sikuwa nakufahamu kwa kweli.
Yaani ilikuwa ni mtu ambaye mwenye hofu hasa kwenye masuala ya presentation.
Mm.
Lakini baada ya kukufahamu na jinsi unavyoelekea pale chuoni katika masuala ya presentation, ulikuwa unaniconvince sana
Ah, aisee. Kwa kweli nashukuru kusikia hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe ninapokuwa nasimama pale kutoa presentation inakuwa inanijengea confidence fulani hivi na kuweza kuhifadhi baadhi ya vitu kichwani. Ya, na awali hapo nilikuwa sikufahamu na zaidi nimekuja kwenye magrupu ya WhatsApp. Ya, huko ndio nilikokujua.
na hata katika kujiamini, hasa hasa katika masuala ya presentation. Yaani ilikuwa ikifika mida presentation, yaani naona nafikiri nataka kuchinjwa vile, nakuwa na hofu.
Uoga wako tu cute. Ah, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sio vya kutilia hofu sana.
Kwa hiyo mimi nashukuru, na kingine ninachoomba, Justin, usinichoke ninapokuwa uzidi kunisaidia
Mm. Ya, usijali, siwezi kukuchoka, ni kusaidia ni kawaida, wala usijali kwa hilo.
kweli.
Ya,
Uje kubadilika au ukaja kuniona kama kilaza na kusumbua, hapana.
hapana, naomba niamini kwa hilo, sitakuangusha.
Sawa, mimi nitazidi kufurahi kama itakuwa hivyo. Na vile vile leo nimeenjoy sana kuja kunitembelea.
Kweli, eh?
Yeah.
Hapa ni nyumbani kabisa.
Hapa ni kwetu.
Okay.
Nyumbani hapa ukisikia kina cute ndo hapa.
Ndio hapa. Aisee, ni pazuri, nimepapenda, pana mazingira mazuri kusema kweli.
Mimi naona pa kawaida tu.
Amna, pako vizuri. Wewe kwa sababu umepazoea, unaona pa kawaida.
Maybe. Kwa hiyo ni hivyo.
Na hapo unaishi na wazazi wako wote.
Yeah, hapa naishi na baba na mama. Wote naishi nao hapa.
Alafu kuna kitu nataka nikuulize cute, lakini usinifikirie vibaya.
Haina shida.
Ah, hivi kwa mfano wazazi wako wanaweza au wewe mwenyewe unaweza ukapenda kuolewa na mtu aina gani labda?
Bwana Justin, maswali yako.
Usinicheke.
Kwani kwa umeniuliza hivyo?
Ah, no, nimeuliza tu kutaka kujua. Wewe si rafiki yangu.
Sawa.
Mm.
Kwa kuwa ni rafiki yangu wa karibu sana na unanisaidia katika vitu vingi. Subiri nikujibu. Ila angekuwa mtu mwingine, sijui angekuwa labda kule Joshua au Peter.
Mm.